UWAKA walikuwa Mdaula WAWATA Ngerengere.
Ngerengere.
Leo ilikuwa huko, jimbo lilikuwa huko.
Basi kama mnavyoona ndio hivyo mdogo mdogo.
Naona kule msingi wa kanisa tayari ushaanza.
Amina, kidogo kidogo, mdogo mdogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama tulivyoongea kwenye mkutano, tulikuwa hapa tarehe 1 mwezi Machi kwa mkutano wetu wa tatu wa kijimbo na mkutano wa kwanza kwa mwaka huu, na katika misa ile tuliweza kutoa ahadi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadri, ambapo Baba Paroko Baba Francis Kananga alituhadisia janga lilomkuta hapa, na sasa anaishi hapa, anaita nyumba, anaita geto la mapadri. Geto la paroko. Manake sebule na dining na nini vimeungana, kwa hiyo anaita geto. Kwa hiyo tuliweza kupata ahadi za milioni 17 na mpaka sasa tumeweza kuchanga makusanyo tuna milioni 10. Kwa hiyo tunakabidhi leo milioni 10 kwa ajili ya ujenzi unaoendelea. Pia tunawapongeza kwa sababu walituambia nyumba ya mapadri, lakini tunaanza na msingi kule wa kanisa unaendelea. Baba Kananga, hongera sana kwa wao unayofanya.
Asante sana.
Kwa hiyo tunaandika cheki ya milioni 10.
Ni milioni 10 na signatory wetu wa kwanza ni mkurugenzi. Tunaona saini hapa.
Asante.
Asante sana.
Shukuru.
Sasa kwa protocol kupe, alafu utaendelea na protocol zilizopo.
Kuandika sasa. Andika kwa sio kisa. Andika 10 ya. Parokia.
Andika tena. Sasa tunasubiri jina la nani tuandike hapa.
Lakini pesa zinaweza kuandikwa kama imeshaandikwa.
Lakini kitu.
Pesa inaweza kaandikwa. Lakini nasubiri. Tayari.
Majina akaunti iandikwa.
Tukamkabidhi afu akija kama mtoto kwa ajili ya picha.
Sina mwana mwaka nani pia nani sina ana kama wale pia na
Na mwenyekiti wa Kwa hiyo tunamsubiri mwenyekiti wa walei wa parokia hii aje tuweze kukabidhi kwa pamoja.
wale
Baba, hii ni UWAKA na tuliongea chini ya mti tulipokuja siku zile hapa, ukatuambia hata ofisi haipo, na basi mambo yanaimarika.
Mungu yupo.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante.
Ndio na masista pia ambao bado hawajatimiliza atatimiliza tu. Kwa sababu ishaona kazi watapata nani, watapata nani hamu ya kumalizia.
Ya kumalizia
Hiyo tumeweka Alhamisi iliyopita. Hiyo slabu.
hiyo slabu.
Alhamisi kwa mkea wa Ijumaa.
Ijumaa.
Kwenye sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Mpaka saa 8 usiku ndio tumetoka hapa. Upendo upitiza na huruma. Asanteni sana, asante sana. Kutoa sio tu utajiri, kutoa ni moyo na imani. Ni imani, moyo ndio uliowezesha haya yafanyike.
Jina alikwambia jina jina tu au
Tumeona kwamba tuko peke yetu.
Subiri.
kwa sababu jina
Naam. Kaunti ya Mkombozi. Mhasibu alikuwa anatoa matangazo, alikuwa anatoa matangazo anakuja.
kumbuke jina la Kombozi Benki liandikwa.
Kombozi Benki na akaunti gani nadhani hiyo ujenzi yenyewe ina nini au shughuli nini?
Tusiondoke
Sababu ya ujenzi.
yote tumetawafikia.
Shida ni akaunti nyingi kweli.
Na kaunti nyingi ya ujenzi, ingawa na ujenzi basi.
Tumetawafikia sana.
Yosefu maana ndiye ametuwezesha haya mambo yaende safi. Kwaya kidogo ituanzishie, tumshukuru Mtakatifu kwa kutuwezesha haya.
Parokia Chalinze tu. Parokia Chalinze peke yake.
Tolea sifa na heshima, Bwana wako elekea uwe wetu mjema, ewe mlinzi mwaminifu,
Tukabidhi.
Si karibu picha.
tunaomba kwako, mlinde Baba